Ya the Atomic Energy Act. Na hapa Mheshimiwa Spika, nipongeze Wizara ya Elimu na kupitia tume ile ya Tanzania Energy Commission. Walialika kamati tutembelee Arusha na tuone kituo chetu cha energy. Sijui wabunge wangapi wanafahamu tume hii ambayo inafanya kwa kweli kazi nzuri sana. Wanajaribu kuratibu haya masuala ya atomic na kwa kweli wajumbe wa kamati yetu waliotembelea walijifunza mambo mengi sana sana, madhara tunayopata kutokana na simu hizi, microwave na haya mambo yote ambayo yana radioactive element. Kwa kweli tulijifunza sana, na tunaomba tume hii iendelee kutoa elimu kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari ili waendelee kujifunza athari ambazo zinatokana na the atomic energy. Na Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema kamati, mabadiliko haya ni kuwezesha tume na kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kuna kifungu cha 10 kinachozungumzia the Atomic Energy Act. Kwanza ukisoma kifungu chile cha 4 kile utaona mabadiliko yake ni kupunguza kiasi cha mionzi kwenye vitu mbalimbali, na hii ni kuendana pia na obligations za kimataifa. Tunajua nchi yetu ni sehemu ya dunia na kuna shirika la kimataifa linaloitwa sorry. Kuna shirika la kimataifa ambalo lina regulate mambo ya atomic energy, na ili sasa tuondokane na jukumu hili, Mheshimiwa Spika, inaitwa the Atomic Energy Agency, the International Atomic Agency, ambayo mara kwa mara huwa inatoa miongozo ya namna nchi ambazo ni wanachama wanufaike. La msingi wake ni kuhakikisha tu usalama wa wale ambao wanafanya kazi kwenye vyombo hivi na Watanzania kwa ujumla wanakuwa hawapati madhara ambayo yanatokana na radioactive element. Lakini Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 utaona vile vile vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye kwa mfano sheria inasema hivi viwango ambavyo vilikuwa viko exempted. Kuna kitu inaitwa Becquerel. Becquerel ni jina la science, na ilikuwa inasema kati ya 74 mpaka 3700. Sasa kwa mabadiliko haya ni kupunguza sasa kiasi hicho ili kuipa tume hii mamlaka ya kupata kazi kubwa zaidi ya kuweza kuondoa kushughulika na zile vitu ambavyo vina hiyo mionzi kwa moja kuanzia Becquerel 1 na 10, na hii itaongezea kazi kubwa tume. Lakini makusudi haya yote ni kulinda afya za Watanzania. Kwa hiyo tupongeze serikali kwa kuliona hili ili kulinda afya za Watanzania wasipate madhara. Lakini Mheshimiwa Spika, mabadiliko mengine ya sheria hii ya Dar es Salaam Maritime Institute, vile vile kutokana na mabadiliko ya sheria iliyofanywa na bunge hili 2021, kuna mabadiliko kutoka NACTE sasa kwenda kwenye institute nyingine ambayo inaitwa ambayo imebadilika jina sasa inaitwa the National Council for Technical Education, kwa kuongeza kitu kinachoitwa Technical and Vocational Education Training. Kwa hiyo mabadiliko hayo sasa itawezesha sheria hii na chuo hiki kiendane sasa na mabadiliko ya sheria. Lakini Mheshimiwa Spika, tukirudi vile vile kwenye the Atomic Energy Act, mtu alikuwa akikutwa na kosa, kwa mfano tume hii ilikuwa na mamlaka ya kumpeleka huyu mtu mahakamani. Kwa hiyo kesi zinakuwa ni nyingi, lakini ilikuwa haina uwezo wa kusanction na kutoza fine wale ambao watakuwa wameviolate sheria.
Kwa hiyo mabadiliko haya kama utakavyoona kwenye kifungu cha 72 inawezesha tume sasa kuwa na mamlaka mapana zaidi ya kuweza kucompound kwa mtu ambaye atakuwa amekosea. Tume iwe na mamlaka hayo ya kufanya fine za haraka haraka bila kupeleka mahakamani, na hii itawezesha tume kufanya kazi kwa wakati na bila kuchelewa. Lakini vile vile utaona mabadiliko ya sheria hii ya Tanzania Industrial Research, na hii pia ni kuendana na mabadiliko ya uchumi duniani. Sasa tunajua uchumi sio state controlled peke yake, kuna private sector. Kwa hiyo sharti la sheria hii kabla ilikuwa ni kujaribu kuleta assumption kwamba ni serikali peke yake inahusika na mambo ya industrial research. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa kuliona hili mapema kabla halijaonekana kwamba ni barrier. Lakini kimsingi, Mheshimiwa Spika, sheria zetu hizi zingine za 2003, zingine za 1992, kimsingi kutokana na mabadiliko ambayo yanaendelea kwenye sekta mbalimbali, sheria zetu ilibidi tufanye sasa ziendane na standards na miongozo mapya ambayo nchi yetu inapitia. Lakini Mheshimiwa Spika, sharti la kushtaki kwa sheria ilikuwa inasema lazima mtu akikutwa, mkurugenzi anaweza kampeleka mtu kwa mahakama ya hakimu mkazi peke yake, na tunafahamu sio kila mahala tuna mahakama hizi za hakimu mkazi ama resident magistrate. Sasa kuondoa takwa hilo na kusema mkurugenzi huyu awe na mamlaka ya kuweza kumshtaki mtu huyo popote popote kwenye mahakama. Kwa hiyo iwe ni mahakama ya mwanzo, mahakama yoyote ambayo itakuwa kwenye eneo hilo, nadhani itasaidia bodi hii kuwa effective zaidi na itafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo machache sana, ninapongeza kamati kwa kufanya kazi nzuri sana na napongeza serikali na naunga mkono hoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magessa, atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Omar Massare. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya kuchangia mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2023. Lakini nimpongeze mwanasheria mkuu kwa kuja na mswada huu ambao aliyetangulia ameshagusa sehemu nyingi kuonesha kwamba ziko karibu maeneo matano au sita ambayo yatakiwa kuguswa, na yeye mengi ameyapitia. Mengi yanaonekana yanaongozwa na utaratibu, teknolojia na uhalisia wa mambo ya sasa. Nitajikita, Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la nguvu za atomic. Kwenye nguvu za atomic hapa tunajua kabisa Tume ya Nguvu za Atomu inajaribu control, kujaribu kuratibu mionzi katika mazingira yetu ya kazi. Wako watu wengi kwenye kumbukumbu nyingi utagundua wameathiriwa na mionzi, na inawezekana kabisa huko nyuma uratibu haukuwa mzuri sana. Ndio sababu nampongeza mwanasheria kwa sababu ya kuja na hili, lakini vile vile waziri wa sheria na katiba, lakini kamati yenyewe ambayo imeshughulikia kupitia mswada huu na kufanya marekebisho na kuruhusu sasa uje kwetu. Ombi langu kwa bunge na wabunge wenzangu ni kupitisha mswada huu ukawe sheria kwa ajili ya udhibiti wa mambo mbalimbali ambayo yanaonekana huku ndani. Ukiangalia mswada huu ibara ya 4 huu wa nguvu za atomi CAP namba 188, utagundua kwamba yako marekebisho yaliyofanyika hapo. Ya kwanza yameshughulikia marekebisho katika kifungu cha 4, na kilichofanyika katika hilo ni kufuta kifungu kidogo cha kwanza na ukiandika upya. Maana yake wamebadilisha zile levels sasa kwenye kifungu hicho kwamba vitu vyenye viasili vya mionzi na matumizi ya mionzi vyenye ujazo pungufu zaidi ya becquerel 1 kwa gramu na vinakwenda mpaka becquerel 10 kwa gramu.
Hivi ukiangalia kwenye mswada huu vinaonyesha kabisa kwamba vitatakiwa kuwa vimeratibiwa. Huko mwanzo kama alivyosema mwenzangu, viwango vilikuwa juu. Sasa tumeshusha viwango hivi kuhakikisha kwamba uratibu wa vifaa vinavyotoa mionzi au vyenye uasili vya mionzi vinaweza kudhibitiwa, ambavyo vimefungwa na ambavyo havijafungwa, lakini kwa ujazo huu mdogo. Lakini ukiangalia pia utabaini kwamba katika kumeongezwa ibara ndogo ya 5 kwa lengo la kupunguza vile vile uchafuzi wa mazingira yetu kwa njia hii ya mionzi. Kuna mionzi inaitwa alpha na beta. Wale waliosoma sayansi watakuwa wanaijua. Mionzi hii kwenye uso nayo imepunguzwa kwamba isizidi 0.8 kwenye uso, Becquerel 0.8 kwenye uso ambao unaweza kuwa uko contaminated surface. Sasa hivi ni vitu ambavyo mwanzo vilikuwa havikudhibitiwa, na kama havikudhibitiwa wako watu wengi waliokuwa wanaathirika na hii. Kwa hiyo sheria hii inakuja kuhakikisha kwamba tunaweka sasa uratibu mzuri watu wetu, aidha wale wanaokuja na vifaa hivi ambavyo vina mionzi hiyo au wale wanaotumia wasiweze kuathirika kwenye eneo hili. Lakini ukienda mbele kidogo utagundua B kwenye ibara hiyo tumeongeza ibara ndogo ya 7 inayoonyesha masharti ya ukomo wa vigezo vya msamaha kuhusu mionzi baada ya kuwa imeidhinishwa na waziri. Ndugu yangu alisema hapo habari ya compounding kwamba ni lazima tufike mahali sasa, badala ya kwenda tu tunapambana kupeleka mashauri yetu kwenye mahakama, kufike mahali fulani kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika nje, na kama kuna msamaha unaweza kutolewa utolewe, na kile utolewe kwa ukomo gani. Hivi navyo vimeainishwa kwenye sheria hii. Lakini kwa ujumla marekebisho katika ibara hii yanalenga kuweka masharti ya kupunguza viwango vya msamaha kuhusu viwango vya mionzi inayotokana na mmuliko katika vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia. Aliyetangulia alisema kuna habari ya simu. Niipongeze sana kamati, nipongeze bunge na kupongeza spika kwa nafasi uliotupatia kwenda pale kwenye tume ya mionzi. Tumeona vitu vingi na tumeona kabisa watu wengi wanavyoathirika. Hata microwave tulizo nazo ambazo ni chanzo cha mionzi, ukiacha wazi tu unaweza ukashangaa baada ya muda unafikiri unachemsha nyama, unachemsha nyama, kumbe unamchemsha na yule aliye pembeni pale. Baada ya muda utagundua ameathirika. Kwa hiyo haya mambo ni mambo muhimu, na sisi tuliomba kabisa tume ile ikiwezekana ije bungeni hapa, ije ifundishe mambo haya ili watu wasiendelee kununua microwave, kununua vitu vingine, kununua simu, kumbe wanaendelea kuathirika bila kujua. Lakini Mheshimiwa Spika, ibara ya 5 vile vile imefanyiwa marekebisho katika kifungu cha ambacho ni kifungu cha 11. Utaona hapo tumeongeza maneno kadhaa, lakini maneno haya lengo lake, maneno kama dispose, lend, let, lakini vile vile transfer, import, kwa sababu kuna watu wanaingiza vitu. Kwa hiyo yameingizwa maneno hayo kwenye mswada huu. Lengo ilikuwa marekebisho haya ni kuwajumuisha wadau wote wa mionzi hii mbalimbali ili kupata leseni na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kuna watu wengi wameingia kwenye matumizi ya vifaa ambavyo vinatoa mionzi aidha ya asili au ile ambayo inaonekana inatokana tu na umulikaji, lakini hawakuwa wanakuwa wanapata leseni. Hapa kwa mswada huu sasa wanatakiwa wao wamesajiliwa, wamepata leseni. Hoja kubwa ni kufanya uratibu wa kutosha kwenye mionzi hii ambayo nimeisema. Iko mionzi ambayo ni ionized na nyingine sio ionized, lakini yote ipo katika mazingira mazuri sana kama utaitumia vibaya kwenye kuathiri. Hata ndugu zangu wachimbaji wa madini tu huko ninakotoka mimi, iko mionzi ya asili, unapokwenda kule chini kama haijadhibitiwa vizuri, unaweza ukashangaa ndani ya shimo lililoko mionzi ile ikakuletea athari kubwa. Lakini ukienda katika mswada huu utagundua kifungu katika ibara ya 10 kulikuwa na neno limeandikwa chakula, food stuff. Hii food stuff ndio walikuwa wanaenda kupima mionzi wataalamu. Lakini kwenye mswada huu wamebadilisha neno food stuff, sasa wanakwenda kwenye food chain. Maana yake tutaanza kuipima mbegu kwanza, mbegu inayoenda kupandwa.
Na ikipimwa ile mbegu sasa tutakuja kwenye process mpaka kwenye chakula chenyewe. Unaweza ukapanda mbegu ikiwa na mionzi, ikakua ikaenda na zao litakalo kwenda kutoka mwisho likaja na mionzi. Wewe ukapima ukijua kwamba kinachopata hapa ni food stuff. Hapana, tunakwenda kuanza kwenye mbegu yenyewe. Kama ina mionzi izuiwe kule kule mwanzoni, isipandwe. Kwa hiyo mswada huu ni mswada wa muhimu sana, kwa sababu unakwenda kuangalia afya zetu kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo yako mambo mengi yaliyoandikwa kwenye mswada huu, nitaka kugusa tu kwenye atomi hapa, tuweze kujua kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mswada huu unapita, kwa sababu ni kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa Yahaya Omar Massare atafuatiwa na Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje. Tutamalizia na Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii, na mimi nichukue fursa hii kupongeza Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria chini ya mwenyekiti Dr. Kizito Joseph Mhagama ambaye ameiongoza kamati vizuri, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambaye alikuja na marekebisho haya ya sheria mbalimbali katika kamati yetu, na kwa kweli usikivu wake unalifanya Mheshimiwa Spika bunge lako kuwa na thamani na kupewa heshima kubwa na wananchi, kwa sababu mambo ambayo tumetoka nayo juzi na sheria hii ilipokuwa inakuja hasa sehemu ya 4 na ya 5 ingeleta tafaruku kidogo. Mheshimiwa AG amekuwa ni mtu muungwana na mstaarabu na kuona ni namna gani bunge lako sasa litakuwa linachakata sheria kwa weledi na kwa utaratibu ambao unafaa, na kesho jamii iweze kulielewa kwamba bunge hili liko kwa maslahi mapana ya nchi. Mheshimiwa Spika, sehemu ambayo tunaijadili leo, tukiondoa zile ambazo AG ameziondoa, tunachakata sehemu tatu hasa ambazo ndio zinajadiliwa hapa, na nitaendelea kuiomba waheshimiwa wabunge wenzangu waweze kukubaliana na maelezo ya kamati, lakini maelezo ya mwanasheria mkuu wa serikali kwamba marekebisho haya ya sheria mbalimbali ni kwa maslahi mapana ya nchi. Mheshimiwa Spika, dunia inakwenda spidi na teknolojia ambayo ipo duniani sasa ni ya nyuklia. Baadhi ya nchi zetu nyingi, majirani zetu, lakini nchi ambazo zimeendelea zinaitumia nyuklia katika maeneo mbalimbali. Sasa wamefika hata katika kuhifadhi vyakula kwa kutumia teknolojia hii. Kwa hiyo tunapoenda kurekebisha sheria hii ya atom itasaidia na taasisi yetu ya atom kuenda na wakati, lakini kwenda kuona namna gani ambao wanaisaidia nchi na wananchi wa Tanzania kuepukana na mionzi hii hatari. Mheshimiwa Spika, sheria hii inaenda kutambua watumiaji wote wa vifaa vinavyotumia mionzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hata mimi nilikuwa sijui kama wajenzi wa barabara wanatumia vifaa vya mionzi katika kujua uzito wa barabara, lakini baada ya kuletwa sheria hii katika kamati na sisi kwenda kule ulikotuidhinisha kwenda katika tume hii ya mionzi kule Arusha, hakika kuna vitu ambavyo tumeipata na kujifunza, na kama alivyosema mchangiaji aliyopita, inafaa siku moja bunge lako Mheshimiwa Spika lipewe semina ya kutosha juu ya masuala haya ya mionzi. Leo hii tumezungumzia kidogo hapo, Mheshimiwa Ole Kaita alizungumzia simu hizi, lakini Mheshimiwa Magesa amezungumzia namna gani microwave ilivyo hatari kwa afya ya mtumiaji na hasa anapoitumia pasipo utaratibu sahihi. Kwa hiyo hayo yote yanapaswa kuletwa, lakini tukapewa semina sisi kama wawakilishi wa wananchi, na sisi tunaweza kuipeleka zaidi kule kwa wananchi ambao tunawawakilisha humu ndani ya jengo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, sorry, hata uchenjuaji wa madini, kuna baadhi ya vifaa vinavyotumika vinatumia mionzi, madini mbalimbali, na hasa hizi nani kubwa kubwa, taasisi kubwa kubwa, mining kubwa kubwa ambazo wanachenjua madini. Kwa hiyo semina hizi zikipatikana kwa wajumbe wako wa baraza hili kubwa la kutunga sheria kwa maana ya bunge, itasaidia wananchi wetu kujua Changamoto ambazo zinatokana na mionzi. Lakini sheria hii inakuja kumpa mamlaka makubwa na mazuri mkurugenzi wa taasisi hii ya TAEC. Mwanzo kabla yake kulikuwa na leseni ambazo zinatolewa, lakini leseni zile zilikuwa zinapaswa kusainiwa na mwenyekiti wa bodi, na aghalabu mwenyekiti wa bodi mara nyingi hayupo ofisini, ni mtu ambaye anakuja kwa sababu ya vikao, lakini mtu mtendaji ambaye anafanya kazi muda wote ni mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo sasa marekebisho haya yanakuja kufanya mkurugenzi mkuu ndo asaini leseni zote ambazo watapewa watumiaji wa vifaa vyote vya aina yoyote ya mionzi ambao wanatumia vifaa hivyo ili waweze kudhibitiwa, lakini na kuvitumia katika sura ambayo itakuwa na tija kwa nchi. Mheshimiwa Spika, mkurugenzi amepewa mamlaka ya kufilisha makosa. Hii inapunguza milolongo wa makesi mengi ambazo ziko mahakamani, kwa sababu mashauri yaliyoko katika mahakama zetu ya wakati mwingine yanachelewa kuamuliwa kutokana na ushahidi, lakini mtu akikiri kosa ni rahisi sasa kufifilisha makosa, na sheria hii inakuja kurahisisha mtu ambaye amekiri kosa na amelifanya kwa bahati mbaya, kwa kukusudia au kwa bila kukusudia, akaadhibiwa na ikamalizika pale, na mwisho wa siku haya yanakuwa hayaendelei. Mheshimiwa Spika, mimi ni miongoni mwa waliotembelea maabara 12 katika taasisi hii ya mionzi. Mheshimiwa Spika, taasisi hii inahakikisha Watanzania wanakuwa salama na mionzi. Vifaa vyote vinavyoingizwa nchini vinavyohusiana na mionzi wanavidhibiti na wanavicheki kabla havijaingia kwa watumiaji. Maana yake vinapoingizwa katika mabandari yetu, katika viwanja vya ndege na maeneo mengine. Wana changamoto pia ya watumishi ambayo watu wa Wizara ya Elimu nao watashughulika nao, na hakika hili nalo watalitatua. Lakini marekebisho haya ya sheria, Mheshimiwa Spika, tulikofika sasa kuna vifaa hivi ambavyo kwa hakika tulikuwa hatudhani kama vina madhara. Hapa imezungumzwa microwave, lakini viko vingi sana. Mheshimiwa Spika, nichakatie niishie hapa kwenye hii tume ya mionzi, nije kwenye chuo cha bandari. Marekebisho haya yanakizungumzia pia chuo cha bandari ambacho kilikuwa kinaendeshwa kama taasisi, kama idara ya serikali. Ilifika mahali ilivyokuwa huko nyuma kabla ya marekebisho ambayo yameletwa kwako leo katika bunge lako hili tukufu, ni kwamba waziri ndio anayetunga kanuni za kuendesha chuo badala ya bodi. Kwa hiyo maana yake chuo ikiwa kama idara ya serikali, na mambo mengi yalikuwa yanakwama kutokana na utaratibu ule wa kumfikia waziri ili aweze kutengeneza kanuni za kuendesha chuo. Mheshimiwa Spika, naendelea kuwashauri wabunge wenzangu wakubaliane na marekebisho haya ya katiba, kwa sababu chuo hiki cha bandari sasa kinaenda kujiendesha kama vyuo vingine kitaaluma na vitafata taratibu na procedure za kawaida za uendeshaji wa vyuo vingine vya elimu ya juu. Lakini kulikuwa na swala hili la malipo ya pesa. Ilikuwa zimeandikwa pesa za kigeni kabla, lakini sasa wakaja na marekebisho kwamba zilipo katika terms ya US dollar. Terms ya US dollar tumehofu kwamba kunaweza kutokana na mabadiliko yoyote wakati wowote, ikaja sarafu yoyote duniani ikapanda thamani, ikiwepo euro au ikawa ndio inayotawala soko. Tumeshuhudia hapa hata leo asubuhi katika bunge lako Mheshimiwa Spika, tumeona namna gani dola imekuwa na uchache katika masoko ya fedha. Kwa hiyo tumeishauri serikali na imeridhia ofisi ya AG kwamba sasa badala ya kutaja tu US dollar itaje fedha za kigeni, lakini chuo kiwe na mandate ya kuamua ni pesa gani kwa kipindi hicho inafaa kulipwa katika hiki chuo. Mheshimiwa Spika, na mengine mengi ambayo yamejadiliwa, lakini nitoe rai kwa wabunge wenzangu kuunga mkono hoja hii na kuipitisha na marekebisho haya ya sheria mbalimbali kuwa sheria. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii.
Asante sana. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje atafuatiwa na Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kusema ukweli kabisa nilikuwa nimejiandaa kuchangia sehemu ya 4 na ya 5 ya muswada.
Kuna mtu amesimama mbele yako, kwa hiyo asogee pembeni ama aketi. Aya, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru, na nilikuwa nimejiandaa kuchangia sehemu ya 4 na ya 5 ya muswada, na kwa kuwa ninafahamu sana majukumu na kazi la bunge hili, na kwa kweli imekuwa ni desturi kwamba tunatunga sheria na tunajipa muda, kwa sababu ni ukweli kwamba ukishatunga sheria unahitaji muda ili upractice uone kama kuna shida, ili sasa bunge hili lirudie kazi yake ya aidha kurekebisha, kuandika upya ama kutunga sheria nyingine ambayo itakuwa kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo kama ambavyo ninajua kwamba ni desturi hiyo siku zote kwenye bunge hili tunafanya, nilitegemea pia ni tujadili sana kuhusiana na hili, lakini nipongeze sana serikali kwa kuona hayo ambayo yalionekana na wengine, na kamati pia imeshauri. Kwa hiyo nikubaliane na kamati walivyoona kwamba na wao wamepongeza serikali kwa kuondoa vifungu hivi kwa sababu za sasa hivi, lakini pia niwaombe serikali, wala sio jambo la kuwa na wasiwasi nalo, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tunavuna rasilimali zetu kwa faida ya nchi yetu. Kwa hiyo kama kuna sheria nyingine yoyote ambayo mnafikiri kwamba bunge hili linahitaji liletewe ili tuirekebishe kwa ajili ya kuvuna rasilimali za taifa hili kwa urahisi, ili Watanzania wenye rasilimali hizo wanufaike, basi tusiogope kuleta. Mimi tutakuwa tayari na najua waheshimiwa wenzangu pia watakuwa tayari kwa ajili ya kujadili muda wowote ambao tutaona ni wakati sahihi wa kujadili, pamoja na hizi kifungu cha 4 na cha 5, kwa sababu tunajua kabisa kuna maslahi mapana kwenye jambo hili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika, sasa kwa sababu hilo tayari lishaondolewa na tutalisubiri, tunajua wakati mwingine inaweza kuja. Kwa sasa hivi kwenye hizi zilizobakia, naomba nichangie sehemu ya 3 ya muswada ambayo inahusiana na Dar es Salaam Maritime Institute Act Cap 253, kwa sababu na mimi pia ni mjumbe wa kamati, sio kamati hii, ni kamati ya elimu, na hili jambo linahusiana na taasisi mojawapo ambazo zinatoa elimu hiyo specific. Kwa hiyo niwapongeze, na kwenye mswada mzima utaona ni ukurasa wa 16 mpaka 34 umezungumza, na kwa ibara zote ambazo wameona, nikianzia ibara ya 17 ambayo inaainisha cheo sahihi cha mkuu wa chuo kuendana na NACTVET. Lakini pia ibara ya 18 ambayo imeondoa mamlaka ya waziri kutoa ithibati kwa wanafunzi kuanzisha taasisi ya wanafunzi, tunazijua zile Daruso, UDOSO na nyingine kama hizo, lakini ya pale na kuipa bodi. Niwapongeze sana kwa hili kwa sababu najua kwamba bodi wanaweza kufanya vizuri hiki kwa practice ambayo tumeiona. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hiyo ni A na B yake ambayo imeongeza tafsiri ya Academic Council ambayo ni sehemu ya marekebisho katika hizi ambazo tunafanya kwenye hii sheria ya bandari. Hilo pia nipongeze, ni jambo zuri katika practice. Lakini ibara ya 22 ambayo imeanzisha baraza la taaluma la chuo, nikubaliane pia na maoni ya kamati ambayo wametoa, na kwa kweli tungekuwa na muda hata usingetosha kujadili lile jambo la mwanzo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nipongeze, na kwa kweli sisi tuko tayari kwa ajili ya kutunga hiyo sheria ili Mheshimiwa Rais akapitishe ili mambo yaende. Na sheria hiyo nyingine ya masuala ya atomiki wamezungumza waheshimiwa wenzangu na nakubaliana na maoni yao, na kwa kweli niseme naunga mkono hoja hiyo ya kutunga sheria, kufanya marekebisho ya sheria hizi ili tuendelee kupractice kazi ya bunge hili ambayo ni kutunga sheria na kurekebisha sheria ambazo tunaona katika practice zinawezekana zina shida. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mswada hii, na kimsingi nianzie kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Katiba na Sheria, lakini nimshukuru sana pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Gekul, nimshukuru sana Attorney General, lakini nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu kwa namna ambavyo amekuwa akiendesha vizuri kamati hii na kutoa ushirikiano mkubwa Na hasa tunapokuwa tunapitia mambo mbalimbali na hasa ya marekebisho ya miswada mbalimbali katika kamati yetu. Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza nishukuru sana nikianzia sehemu hii ya kwanza ya Atomic Energy Cap 188. Ukweli ni kwamba jambo hili ni la muhimu na limekuja katika wakati mwafaka. Sote tunafahamu kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinalindwa, na eneo hili limekuja katika kipindi mwafaka kwa sababu itakwenda kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo ambayo hatukuweza kujua ama jamii kutokufahamu sasa yanaenda kusimamiwa na kuzingatiwa kiasi kwamba afya zao zitakwenda kuwa sawa sawa. Kwanza ninaamini kwamba sote tunafahamu kwamba itawezesha sana tume kufanya kazi zake kwa ufanisi, na hivyo hata kwanza tukaona kwamba kuna jambo ambalo inaenda kusaidia sana kupunguza athari za mionzi, na sote tunafahamu kwamba mionzi imekuwa na athari kubwa, lakini tunajua katika hospitali zetu, lakini kuna watumiaji wa vifaa mbalimbali ambao wanatumia vifaa hivi vya mionzi, lakini tumekuwa hatuwezi kudhibiti na kufuatilia kwa karibu kuona athari za mionzi hii. Kwa hiyo sheria hii inaenda kusaidia sana kufanya ufuatiliaji, lakini na kudhibiti athari zinazoweza kujitokeza kwa haraka. Lakini tunaipongeza serikali kwa sababu tunaona umuhimu wa afya za Watanzania wote kwa ujumla, kwamba ufuatiliaji na kuona hali ya udhibiti na matumizi yasiyokuwa nafaa yanaweza kudhibitiwa. Mheshimiwa Spika, kipengele kingine ambacho naenda kuzungumza ni kipengele cha kifungu cha 6A ambacho kinalenga kuanzisha baraza la taaluma katika chuo chetu hiki. Na kimsingi hapa unaweza ukaona katika ushauri wa kamati kwamba itakuwa chini ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chuo. Lakini tusiwe na mashaka kwa sababu timu ya wataalamu akiwemo makamu wa chuo, lakini wakuu wa idara mbalimbali, mkuu wa kitengo cha sheria, mkuu wa kitengo cha ukaguzi, mlezi wa wanafunzi, hivi hawa wote ni wataalamu ambao wanatosha kabisa kuifanya bodi hii iweze kusimama vizuri na kuweza kutekeleza majukumu yake. Ni cha muhimu sana, na mimi nashauri kwamba waheshimiwa wabunge tukubaliane kwa pamoja. Hii inaweza ikasaidia kufanya urahisi na pengine maamuzi kwa mfano ya mabadiliko ya kubadilisha vikawa vinasaidia katika uendeshaji wa vyuo, inaweza ikasaidia sana maamuzi pengine kutekelezwa kwa wakati zaidi. Lakini tunaweza tukaona kwamba lengo la matumizi pia ya kuondoa hoja ya matumizi ya dola, badala yake tuachie milango iwe wazi kiasi kwamba matumizi ya fedha zozote zinaweza zikatumika, na sote tunafahamu kwamba malipo haya yamekuwa yakiwekewa masharti ya matumizi peke yake ya dola. Kwa hiyo tukipunguza tukaondoa masharti haya itasaidia sana. Lakini kuna jambo jingine ambalo tumeshauri kama kamati kwamba tuondoe neno council na badala yake tuweke board. Hii itasaidia sana. Kukiwepo na bodi kama tulivyozungumza, bodi hii itakuwa imesheheni timu ya wataalamu na wenye sifa mbalimbali. Kwa hiyo ufanisi ama marekebisho yoyote ya kikanuni ambayo yanaweza kafanyika katika bodi ama kubadilisha kanuni yanaweza kafanyika vizuri, kwa sababu inakuwa na timu ya wataalamu na wanataaluma wabobezi katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mtoa hoja, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, uje uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru kwa kunipatia tena fursa hii na nishukuru mwenyekiti wa kamati na Mheshimiwa Spika na jumla wachangiaji ambao wamepata fursa ya kuchangia ukijumuisha mwenyekiti lakini na wabunge wengine watano. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri wa kisekta, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Wizara ya Biashara na Wizara ya Elimu. Kwa sababu kama tunavyofahamu katika utendaji kazi wa serikali kila waziri ana majukumu anayopangiwa kwa hati maalum, na kila waziri ana wajibu wa kuhakikisha sheria tulizonazo zinakuwa hai na zinatimiza malengo yake. Kwa hiyo ninawashukuru kwa sababu wao na taasisi zao ndio ziliibua maeneo ambayo yameonekana kwenye miswada kwenye mswada huu ambao ulikuwa na sehemu ambazo zimejadiliwa. Nishukuru sana kwa ushirikiano ambao tuliupata kwa kamati ya Bunge. Ninawiwa kulisema hili Mheshimiwa Spika, labda niliseme kwa muktadha ufuatao. Unatolewa wito wa kuendelea kutoa elimu zaidi katika maeneo haya, na sisi tunaona kama serikali tuna wajibu na wizara zote ziko tayari kuendelea naibuka nje. Ninafikiri vile vile imefika wakati hata elimu ya taratibu za Bunge nazo zitolewe elimu, ili hata wananchi ambao mara nyingi sasa wanakuwa kama kila mmoja anasema kwa sauti ya mwananchi kwa niaba ya mwananchi, wajaribu kuelewa jinsi bunge linavyofanya kazi, kwa sababu serikali inapokuja na mswada kama tulivyokuja hivi ukaungwa mkono, maana yake kazi kubwa imefanyika ngazi ya kamati. Na kwenye kamati sisi ambao tunawajibika kule tunakuwa tunaona kabisa kamati zinavyowajibika kwa wananchi waliowachagua. Kwa hiyo ni kwa mantiki hii mchakato wa mbunge anavyopatikana kuanzia wakati wa kura za maoni, baadaye akachaguliwa na wananchi, baadaye asipingwe kwa utaratibu wa kisheria, akawepo humu na asiwajibishwe kwa kanuni za humu, maana yake wanahitaji pongezi na kupewa heshima yao. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuwashukuru waheshimiwa wabunge. Niahidi tu kwamba maeneo yote tuliyoleta ukweli ilikuwa ni kuhuisha na kuhakikisha kwamba sheria zetu zinatimiza yale mahitaji ambayo jamii yetu na Tanzania yetu imefika leo na inakoelekea. Kwa hiyo kama serikali, Mheshimiwa Spika, tunaahidi kuendelea kutekeleza sheria hii ambayo sasa, Mheshimiwa Spika, baada ya michango iliyotolewa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge hili lipendezwe sasa kuingia kwa hatua inayofuata. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa tunaendelea na utaratibu wetu. Katibu.